سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Tukio la Isra wal Mi`raaj lililomtokea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukio hili limepokelewa kwenye hadithi nyingi ambazo ni mutawatira, ambazo hazina shaka kwenye usahihi wake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alijiwa na Jibril alayhi salam akiwa Makka, Masjidul Haram sallallahu alayhi wasallam. Akaandaliwa na safari hii ya Isra na Mi`raaj, akapasuliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam min thagri nahrihi ila a'la shi'ratihi, kuanzia thagr nahr hapa kwenye yani mwisho wa shingo hapa kwenye hii tundu, akapasuliwa kuanzia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam paka kwenye karibu na kitovu chake, yani kifua kizima kikaachwa wazi sallallahu alaihi wasallam. Kisha ukatolewa moyo wake sallallahu alaihi wasallam, kikaletwa chombo cha dhahabu ndani kimejazwa iman na hikma, ukawekwa moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye chombo kile. Kisha akarudishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu akawa yuko tayari kuandaliwa usiku ule kusafiri kwenda Baitul Maqdis. Akaletewa Buraq, ameitwa Buraq min albaraq allam'an, yani kwa sababu alikuwa ni mweupe sana, yule ni mweupe na ni duna albaghl wa akbar min alhimar, yani ni mkubwa zaidi ya punda na ni mdogo zaidi ya nyumbu. Yani nyumbu ni mkubwa kuliko Buraq, lakini Buraq ni mkubwa kuliko punda, amemzidi kidogo huu mnyama. Akaletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kama mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyo kwenye Sahih Muslim aeleza hatua yake moja ni paka yani maddul basar, yani hatua yake moja huu Buraq ilikuwa ni paka pale mwisho unapoona, ndio step yake moja. Akapandishwa mnyama huyu sallallahu alayhi wasallam. Asema al-Hafidh Ibn Kathir, wa usriya bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bijasadihi ala as-sahihi min qawli as-sahaba wal ulama. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akapelekwa Isra kwa kiwiliwili chake sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio kauli sahihi katika kauli za masahaba na maulama. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda akiwa macho kwa kiwiliwili chake, wala si safari ya kiroho, ni safari ya kiuhakika. Yani alipelekwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kiwiliwili chake na roho yake akiwa yumacho sallallahu alayhi wasallam, min almasjid alharami ila Bait almaqdis, akatolewa kutoka Masjidul Haram mpaka Baitul Maqdis, rakiban alburaq, akiwa amepanda yule buraq, fi suhbati Jibril alayhi salam, wakiwa pamoja na nani? Na Jibril, wamefuatana kwenye safari hii. Fanazala thamma, akateremka walipofika Baitul Maqdis, akamfunga yule buraq nje, kisha akaingia kwenye Baitul Maqdis sallallahu alayhi wasallam. Akaswalisha manabii wote, akaswalisha manabii wote. Na hapa kuswalisha manabii, Allah subhanahu wa ta'ala alizivika, yani aliwaswalisha roho zao, aliswalisha roho zao kwa sababu mili yao iko wapi? Makaburini mwao.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala zile roho alizivisha viwiliwili wakati ule, wakaswalishwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo asli zile ilikuwa ni roho, ama viwiliwili viko makaburini. Kwa hiyo na pia hata ile safari akienda Uruj tataja wale alioona ni roho zao, Allah akazivisha viwiliwili, lakini miili iko kwenye ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaswalisha raka mbili, manabii wote wakaswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni fadhila kubwa tu kuwa wewe ni katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni fadhila kubwa kuwa wewe ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Allah amekuchagua uwe katika umma huu, ni fadhila kubwa sana, sababu ni kiongozi ambaye haongozwi bali yuongoza. Hao wengine maanbia ni viongozi, lakini pia waliongozwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hata Isa ibn Maryam akirudi atakuwa ni mfuasi wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaswalisha, kisha sasa akaandaliwa kuelekea mbinguni. Thumma urija bihi tilka al-laila min hunak, kisha ule usiku akatoka sasa Baitul Maqdis ila samai dunya, mpaka walipofika kwenye as-samaa ad-dunya, yani hii mbingu ambayo twaiona. Kafika Jibril alayhi salam akaomba idhni ya kufunguliwa mbingu wapite. Akaulizwa ni nani, akasema Jibril. Qalu, wale wa huras wa mbingu ya kwanza wakamuuliza man ma'ak, uko na nani? Akasema Muhammad. Wakamuuliza abu'itha ilayhi, je, ashakuwa mtume, ashatumilizwa? Sababu alikuwa jua atakuja, lakini baada ya kuwa mtume. Abu'itha ilayhi, ashakuwa mtume, ashatumilizwa? Qala na'am, akasema ndiyo. Akafunguliwa mbingu, akapita na mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwona kwenye mbingu ya kwanza Adam alayhi salam. Akamwona Adam alayhi salam, akamwambia marhaban bibni alkarim wa bin nabiyyi alkarim, karibu mwanangu mtukufu na nabii mtukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalimia babake Adam, na Adam akamuitikia salamu na akamkaribisha. Kisha wakaendelea na safari yao. Kuna matukio mingi yalitokea kwenye Mi'raj, lakini nitataja kwa ikhtisar. Thumma lillati taliha, kisha akaenda kwenye mbingu inayofuatia pia hivyo hivyo, akaulizwa ni nani? Akasema Jibril. Man ma'ak? Muhammad. Abu'itha ilayhi? Qala na'am. Wakafunguliwa mbingu ya pili, wakaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na Yahya na Isa. Isa ibn Maryam yuko kwenye mbingu ya pili, akakutana na Isa ibn Maryam na Yahya. Na hawa wote kina Yahya na Adam, zile kule ni nini? Roho zao zimevishwa viwiliwili, isipokuwa Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam ni yeye vile alivyo, ni roho yake na mwili wake, kwa sababu Isa ibn Maryam alipaishwa mbinguni mpaka kwenye mbingu ya pili, mpaka sahihi yuko huko alayhi salam. Atashuka wakati ule atapewa idhni na Allah subhanahu wa ta'ala kushuka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwona Isa ibn Maryam, akamwona na Yahya kwenye mbingu ya pili, wakamkaribisha marhaban bil akhi karim, wakamkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasalimiana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekea na Jibril, na hii kuonesha fadla ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa amepaishwa, Mtume amepaa karudi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amepaa mbingu zote amezipita sallallahu alaihi wasallam. Yani muujiza mkubwa ni Isa kupaishwa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kwa muda kisha akarudi sallallahu alaihi wasallam. Thumma thalitha, kisha wakaenda paka mbingu ya tatu, pia maswali ni yale yale, ni nani? Jibril. Man ma'ak? Muhammad. Abu'itha ilayhi? Qala na'am.
Wakafunguliwa mbingu ya tatu, wakaingia, wakaonana na Yusuf alayhi salam, wakaonana na Yusuf alayhi salam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsalimia Yusuf alayhi salam, wakasalimiana, kisha Yusuf akamkaribisha, marhaban bil akhi al karim wan nabiy al karim. Thumma ila allati taliha, kisha wakaenda mbingu ya ngapi? Ya nne. Wakabisha pia, wakafunguliwa, maswali ni yale yale, wakakutana na Idris, wakakutana na Idris alayhi assalam. Idris akamkaribisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaingia kwenye mbingu ile, marhaban bin nabiyil karim wa bil akhil karim. Wakaenda paka kwenye mbingu ya tano, wakakutana na Harun. Kwenye mbingu ya tano wakakutana na Harun alayhi assalam, akakaribishwa. Kisha wakaenda kwenye mbingu ya sita, wakakutana na Musa alayhi assalam, wakakutana na Musa kwenye mbingu ya sita, akawasalimia. Thumma sabi'a, kisha paka mbingu ya ngapi? Ya saba. Sallallahu alayhi wasallam akakutana na Ibrahim al-Khalil alayhi assalam. Na Ibrahim kama anavyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ashbahu bisahibikum, yani Ibrahim alikuwa yufanana na sahibi yenu, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa Ibrahim ilikuwa akifanana sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sura za Ibrahim ni kama sura za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waraa al-anbiyaa fi samawati ala manazilihim. Al-Hafidh Ibn Kathir asema akawaona maanbiya kwenye mbingu kwa manzila zao kama hivi tulivyotaja. Thumma urija bihi ila sidratil muntaha, kisha Mtume sallam akapandishwa juu zaidi sasa mpaka kwenye sidratul muntaha. Ni sidra ni mti unaofahamika ni kunazi. Muntaha umeitwa ni mwisho kwa sababu hapo ndio amri zatoka za shuka chini. Wahi hapo ndio mwisho, hakuna anayesonga zaidi ya hapo. Hapo ndio mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika wapi? Mwisho sallallahu alayhi wasallam. Waraa indaha Jibril ala surati allati khalaqahu Allahu alayha, akamwona Jibril sasa kwa lile umbile lake. Yani hii safari yote alikuwa Jibril hayuko kwenye umbile lake, asimshtue, sio? Amejiweka kwenye hali ya kawaida. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia malaika yani uwezo wa kuweza kujigeuza. Fatamathala laha basharan sawiya, wana uwezo wa tamthil, malaika wana uwezo wa kujigeuza. Akamwona Jibril kwenye Sidratu al-Muntaha. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona nur kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasikia moja kwa moja sauti ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii pia ni fadla ambayo amepewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama vile Musa alikuwa ni kalimullah, pia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kalimullah. Akaongeleshwa na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja bila kupitia nani? Jibril, kama ilivyo kawaida. Moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa, akaambiwa yale aliyoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa uhiya ilayya ma uhiya, hakutaja baadhi, kisha akasema wa furida as-salawatu al-khams. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafaradhishiwa swala 50 kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala akampatia zawadi ya swala 50. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazipokea swala 50. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazipokea, akawa yashuka sasa na Jibril baada ya kumaliza. Alipofika mbingu ya sita, Musa alayhi salam akamuuliza, vipi umeambiwa nini huko ama umepewa kipi? Akaambia, mimi nimepewa sala 50. Akaambia, hizo ni nyingi, mimi nishawajaribu Banu Israil, chache tu ziliwashinda.
Hizo umma wako hawataziweza, rudi ukapunguziwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia Jibril, yani kama taka ushauri, turudi ama? Jibril akamwashiria rudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi tena, kaomba kupunguziwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akampunguzia 5, akampatia 45. Akashuka kwa Musa alayhi salam. Musa akamwambia bado umma wako hawawezi, hizo swala ni nyingi, nenda kapunguziwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia Jibril, Jibril akamwambia nenda. Akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akapunguziwa tena 5, zikawa 40. Kila akirudi Musa alayhi salam yamrudisha, akapunguziwa, zikapunguzwa 5 5 mpaka zikabaki 5. Akarudi kwa Musa alayhi salam. Musa alayhi salam amwambia rudi ukapunguziwe, bado umma wako hawezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naona haya, nimerudi sana, hizi 5 acha tosha sasa. Zimpunguzwa 45 zimbaki 5 peke yake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akampatia zawadi kwamba swala 5 kwa umma wako kwa ajili ya swala 50. Swala 5 kwa ajili ya swala 50. Kwa hiyo zikabaki hizi swala 5 za faradhi alizopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ikaonesha swala za faradhi ndio faradhi ya kipekee iliyofaradhishwa moja kwa moja, ni Mtume alienda kuichukua, hakuletewa. Faradhi ya kipekee ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kuichukua, na hii kuonesha uzito wa sala ya faradhi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi na Jibril wakarudi kwenye usiku ule ule. Na asema Ibn Kathir, wakhtalafa alulama, maulama wamekhtalifiana, hal raa rabbahu au la, je, Mtume alimuona Mola wake ama hakumuona? Ala qawlain. Na hii si khilaf, al-asah si khilaf, hawajakhtalifiana. Yani khilaf iko kimaneno, lakini kiuhakika si khilaf. Asema fasaha an Ibn Abbas radiyallahu anhu annahu qala raa rabbahu, amemuona Mola wake. Ibn Abbas asema Mtume alimuona Mola wake. Wajaa fi riwayatin anhu, kwenye riwaya nyingine asema raahu bifuadi, alimuona kwa moyo wake. Na wa fi sahihain, na kwenye Sahih Bukhari na Muslim hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha, alikataa kwamba Mtume alimuona Mola wake. Hii si khilaf, yani khilaf ni kwamba Ibn Abbas radhiyallahu anhu yuakiri kwamba Mtume hajamuona kwa macho yake, lakini yeye anachothibitisha kwamba alimuona kwa moyo wake. Na Aisha radhiyallahu anhu anachokataa si kumuona kwa moyo wake, yuakataa kuonekana kwa macho yake. Sijui imefahamika. Yani Aisha yuakataa kwamba Mtume alimuona kwa macho yake, na Ibn Abbas yuathibitisha kwamba Mtume alimuona kwa moyo wake, si macho yake. Kwa hiyo wote wameafikiana kwamba Mtume hakumuona Allah kwa macho yake. Ibn Abbas athibitisha ni kwa moyo wake. Kwa hiyo si khilaf, na hii pia si khilaf kwenye aqida, ni khilaf ya jambo lilotukia. Je, Mtume alimuona ama hakumuona? Lakini hakuna shaka kwamba waumini siku ya Kiyama watamuona nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana siku ya Kiyama, na dalili ziko kwenye Qur'ani na kwenye Sunna, kwenye hadithi nyingi na kwenye Qur'ani, mfano qauluhu ta'ala wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Wujuhun yawma idhin nadhira bidad, nadhira, siku hiyo nyuso zitang'ara. Ila rabbiha nadhira bidha, nadhira. Kwa nini? Watakuwa wamwangalia nani? Mola wao. An-nadhar kwenye lugha ya Kiarabu ikiekewa ila haikusudiwi isipokuwa nadhar al-ain, lakini isipowekewa la, basi ina maana ya intidhar, ina maana ya kusubiri.
Kwa hiyo ila rabbiha imetaadda na ila, kwa hiyo ni kumuona kwa macho ya iliyoko kichwani. Na kinyume na hivyo katika itiqadat za wapotofu kama Mu'tazila, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hataonekana, na dalili zao zimekhalifu akili na nakli na lugha, yani ni kinyume na lugha, ni kinyume na akili, ni kinyume na dalili zilizothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuhimu, Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana siku ya Kiyama, hakuna khilaf kwenye hilo, na hiyo ndio aqida ya ahli sunnati wal jamaa. Almuhim, waqalat hiya ibn Mas'ud, Aisha asema yeye na Ibn Mas'ud, inma raa Jibril, aliyemuona ni nani? Jibril. Alimuona Jibril kwa lile umbile lake kama tulivyotangulia. Warawa Muslim fi sahihi min hadithi Qatada an Abdullah ibn Shaqiq an Abi Dharr radhiyallahu anhu annahu qala, Abu Dharr asema sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hal ra'aita rabbak, je, umemuona Mola wako? Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nurun anna arah, ni nuru tu, nitamuonaje? Nur, nimeona tu nur, anna arah, nitamuonaje? Yani sehemu kukiwa na nuru nyingi waweza kuona kitu? La, sehemu ukiwa mwangaza umezidi huoni kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona nur, anna arah, nitamuonaje? Wa fi riwaya, riwaya nyingine, raaitu nura, asema niliona nur. Fahadha alhadithu kafin fi hadhihi almas'ala, hii hadithi yatosheleza kwenye masala hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe asema sijamuona, kwa hakuna atakayesema alimuona, na Ibn Abbas hakusema alimuona, ni kwa moyo wake, si kwa macho yake.